Menace pia leo ni mimi na wewe. I swear to God. Wacha nifike kwangu. I've always been keeping his story ishe. You respect your age, uanze kubehave kama mtu ako concerned about some things. Mimi nilianza kutukana na watu. I stop abusing people. I stop going back and forth with people. But Menace, you always thrive in easy chaos. Alafu unazima camera, you act like you're not there. Ukitaka viewers number, you can do it in a better way, man. Come on. Na kupiga simu saizi ushiki na ukinitafuta unipiga simu unanipata. Hizi ujinga watu waache bana. We are grown people. Na mimi nilisema sitaki kuargue na ancestors kama Muli. Muli is twice my fucking age. Alete what he has on the table, nilete what I have on the table. Yeye ameishi jela miaka ngapi akidinywa mkundu huko? Akipatwa, si alipata mtu akimtombea bibi. Muli, ulipata mtu akikutombea bibi. You're weak in bed, you're weak in life, you have nothing. Mimi kuja hapo niambie nani akuja hapa Braga amenitombea bibi. I'm the one leaving the bitches. Bitches are the one behind me. Motherfucking bitches, nigga. Bring it on. Ambeni utakataka naitwa Menace pia leo. I swear to God, ngoja nifike nyumbani. Naenda kuchukua pombe leo atajua mimi ni nani. Hata nilikuwa na nimecancel shughuli zangu leo za Sunday. You ask for this, Dennis Menace. You ask for this. Wewe pia unaishi kwa babako, kazi yako ni kuja hapa kuenjoy chaos. What people are calling, watu wanatukanana kwa live yako instead of calling people out to enjoy, una entertain Muli kila saa. Gasia wewe takataka ya Mlispon. This is wrong. Every time una enable it and you're there, una mute kamera yako, unazima kamera ndio watu wa nini? We Jeta, niko kwa gari, sitaki account ishikishwe. Nataka kucharaza Muli nikitoka hapa. Please. I will co-host you baadaye.
Okay.
I have to have somebody in the guest ndio nifunge kamera.
Okay, take care.
Kila ukienda huko kwake, rudi kwako wewe Khadija.
Nani aliomba 500?
Mimi nakuchamba wewe. Mtu badala afanye kazi ya Uber anaenda kuomba msichana pesa. Rudi kwako Khadija. What the fuck?
Muli, I know Muli, one thing with you, you hate everything that you can't be able to get in your hands. You are the biggest hater. You are all
Which one? Kazi yako ni kuomba pesa wewe, ghasia hii.
kwa biashara za watu. Motherfucking yeah.
Sasa Gozona apatie msichana wake pesa, wewe ndio unamuomba.
Ghasia, eh. Gozona alishindwa kumtunza bibi, wacha tumtunzie. How about that?
Unatuza gani wewe? Gozona analisha bibi yake, wewe kazi yako ni kuomba pesa.
Ukishindwa kutunza tunakutunzia. Captain Samir alishindwa kutunza, Steve Nice anatunza sasa anakasirika.
Fucking killing me.
If you cannot take care of them, we will for you.
Kwenda bwana.
How about that?
Shughulika na chokora zako, unafikiri Khadija ni chokora wewe?
Shove it in your ass. Wewe ni chokora mwenzangu wa US, hauna chochote, mimi niko na gari na nyumba pa kuishi. Wewe unaishi kwa nani?
Ghasia hii. Hadija rudi kwako.
Motherfucking wewe.
Huyu atakuja hapa aanze kusema alikunyonya mkundu.
Mtoto wa malaya, mkamba mjinga, mkamba mzee. Uko 64 years old and you're everywhere acting like a 2 year old.
Huyu atakuja kuambia atakuja kuambia alikunyonya mkundu Hadija.
Go the fuck up, bitch.
Mimi nakwambia real.
You're a bitch ass nigga. Wewe ndio umekaa jela 59 years ukitombwa mkundu.
Huyu si jamaa.
Wewe unajua stori za mkundu kushinda watu, tuambie.
Ghasia hii. Umbwa hii. Khadija, tokana na hii ghasia hii.
Ghasia wewe.
Hii ni ghasia hii.
Nani ametuma mkundu jela kukushinda?
Itakuja kuaibisha.
Naona una akili hapa mzee mzima na kama mtoto wa class 1.
Inaibisha inaibisha wacha hii headphone.
Ati ato nani atolewe ili live yako?
Wacha.
Ili live yako wewe malaya mzee wewe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sinataka kuambia.
Hauna hilo original, hauna original wewe.
Haiyeko.
Eh, si ndio hii?
Wa mashafashi. Wa mashafashi ni oka.
Si ndio hii? Wacheni niwaonyeshe.
Ebu Menace nitumie.
Hebu tuone.
Wacheni niwaonyeshe, si ndio hii?
Haki Menes,
Si ndio hii video?
Anayeko wa mashafashi.
nakutoleanga fomu na we unitolei.
Oh, mwacha nikutumie by the way CD.
We, Menace. Ati Mwiti hiyo nini Mwiti alifanya?
Kai.
Mwiti, hebu nitolee hiyo fomu
No.
Ebu nitumie ya Mwiti ni pia mimi nataka kuona ya Mwiti.
Menes. Namba ina.
Udaku utatumaliza kwa hii dunia.
Haya, acha nitume.
We!
Mimi nataka kuona ya Mwiti.
Walai natamani kuona aliniharibianga biashara.
Mimi nayo ya Mwiti naweza taka kuona. Alifikiria ana atateseka, kumbe yeye ndio atateseka.
Yeah, wacha
I know, right? Ya Mwiti nayo mimi naweza taka kuona. Mimi siwezi mind kuona ya Mwiti. Ya
Ana mwitia na wika mpaka Kimeru.
mimi ya Mwiti nayo please mwache tu nione ya Mwiti yaki. Mwiti kwanza anakaa kuwa active sana kwa kitanda. Hebu nitumieni ya Mwiti.
No, kwa nini nakataa kukutumia? Hebu ngoja.
Mwiti wenye anakwanga ameficha white hapa. Uu, anakaa kuwa na nini? Kuwa active sana kwa kitanda.
No, Mwiti ako mahali, Mwiti ako kwa video, lakini hiyo video wanaume wanafanya vitu, lakini Mwiti ako hapo kando, amekaa chini kwa bed ana watch, lakini watu wanafanya mambos.
Ana watch. Oh.
Nimeiaddress, nimekwambia iko sawa.
So Mwiti ana watch ama?
Kwa hivyo alikuwa na watch gay porn ndio mnamaanisha?
Lakini unajua ako hapo nao ana watch wakifanya vitu, alafu kuna mtu anawarecord. Hamna.
So no, I mean, we women, utajua mtu anakudisrespect.
Hebu nione hiyo ya Mwiti.
Ndio hiyo imefika.
Ngoja nione.
Mwiti hakuna kitu anafanya mbaya, ana enjoy tu watu waki blow job.
Mwiti alikuwa na watch porn, gay porn.
Yeah, na ako tu hapo like alikuwa na watch in real life.
Hiyo tu ndio shida ile nyinyi mko nayo. Eh, alikuwa anaangalia porn yeye live.
Guys, aki watu ni wabaya. Nimesema mtumia Samiru mnatumia na guys, nyinyi wajinga sana.
Si ndio umeona Mwiti ako hapo kando?
Wajinga.
Mkundu inadinywa na dildo sio mboro.
Ai, Menace, Mwiti ana watch. Hakuna kitu Mwiti amefanya.
Eh, si ndio nimesema Mwiti afanye kitu mbaya.
Tumereport account. Endeni muripoti hiyo account guy iangushwe. Endeni muriport. We Menace, Mwiti alikuwa na watch.
Mi imagine sioni kama kuna kitu mbaya Mwiti amefanya hapo.
Mwiti hakuna kitu amefanya. Hata kama Mwiti ni hater,
Good, how you doing?
Ernest unanitumia?
Good.
amefunga comment section.
Happy Saturday.
Oh, unataka
Just came in.
Thank you God.
Magda?
Thank you comments. Thank you team Hana.
Hebu nione.
Sisi ndio Hana.
Kuna chali hapo amepakwa mafuta.
Sisi ndio Hana wamefanya comment section imefungwa. Mimi napenda venye comment section wanapigananga vita.
Aya, Magda, check WhatsApp.
Menis unitumie ni delete.
Sawa.
Apostle, Mwiti hakuna kitu anafanya, imagine ana watch.
Nitumie ni delete.
Bwana ndio pasta ule tunakutegemea wa kutufanyia maombi, unaitisha video hata wewe.
Eh, nimechoka watu, sitaki watu waione, nitumie ni delete haraka haraka saa hizi mapema.
Mungu tusaidie. Sasa tutaenda peponi ikiwa paka pasta yuko namna hii.
Lakini nani aliwarekod surely? Aki watu si wanarekodiana hii TikTok. Si ndio umeona?
Eh, nimeona.
Hakuna kitu mbaya Mwiti amefanya. Mwiti ana enjoy watu wakihapo.
Mwiti hayuko, Mwiti ana enjoy tu watu wakidinyana. Ni kama venye unaweza kuwa tu inaitangwa aje spectator.
Menace. Menace. Menace.
Eh.
No, Mwiti alirudi akageuka sasa. Hapo nilikuwa naambia sasa wewe unajua umepewa hii ya kwanza, mimi unajua napewa kwa unfiltered.
Oh, kwa hiyo video
Unaipata?
Mullis uniforwardie.
Sio yaani Mwiti hapo ni Lion. Nakwambia hapo Mwiti alikuwa na nini?
Iko pia umbwa.
Mwiti alikuwa ilibidi apige nini? Alibidi aongee Kimeru.
Ah,
Ndio nilikuwa nasema watu kama utoshi mkongojo.
ama anabenta video yetu ni nusu. That's why hatujui kitu
Ni
Ni
yoyote.
nusu.
nusu. Yeah, sasa inaanzia hapo kutoka 16. Sasa niko na hapo kutoka dakika 16.
Walai.
Yes.
Sasa hiyo mumeelezewa ni version ya Muli hiyo.
Damn.
Ati fashion na Muli.
Eh.
Mi nishasema kitu ya uongo mimi guys.
No.
Nikutaka nataka sasa huyu mzee atumiwe vitu hata hafai kuangaliana ni mzee.
Ah, Muli achana na Samir we na wewe.
No, nini anataka, wacha nimtumie. Ndio afungue mdomo hapa aseme ninadanganya. Nadanganya kwa nini sasa?
Mama Kate sawa.
Mwiti mpaka alikuwa anataka kutapika. Pigwa kitu mpaka anasema nini? Anaongea Kimeru anasema havai ngura. Magda kwa
Walai.
Magda. Akwa Magda.
Sijui kwa nini Magda amedrop.
We, supply supply bu.
Bigi umecheki hiyo video?
Hebu ifikishe hii side, hujaifikisha hii side. Nilikuwa naoga.
Haijafika iko kwangu guys.
Haezi toa kofia guys. Nishawambia haezi toa kofia.
Iko. Samira atoe kofia na ageuze kichwa pande ya pili hivi. Watu wako na viparapo hapa ni Bigi na nani na Menace.
Samiri yake ni vinono.
Watu wako na nini na wako na Ngoima. Kwanza ako na Ngoima hapa nyuma huyu jamaa. Unajua Ngoima? Kwa kichwa.
Huyu na yeye ameenda wapi?
Ngoima ni nini? Unajua mamake alimroga.
Noe Ngoima.
Mamake hata alimroga ndio maana anakuanga na shida ya mabibi kila saa.
Ngoja.
Shida ni inatoka nyumbani.
Yo. Yo.
Lazima uambie watu.
Bigi umecheki nimekufuatia.
Yeah. Imagine.
Hana weka account private. Mi sinunuangi uoga.
Ati tuweke account private, ona hao wajinga.
I would never do such a. Mi najijua mi ni Hana.
Oh, yes wewe.
Tuko US.
Kwani
Atiweka account
Hebu
Team Hana hawezi niripoti account.
kuna mtu tunaogopa kwa hii dunia ndio tuweke account private?
jaribuni hiyo yangu guys.
Nani alikwambia tunaogopa mtu?
Team Hana, sasa ule mjinga, ule mtu mwenye modotaruwete ri. Ndio mnakuja kunitishia na yeye ati nitoe account, hii siwezi weka account private.
Damn, atuweke account private. You guys are fucking like you're not even thinking.
Sema, unajua
Can you hear me guys? Can you hear me?
Yeah.
Oh. Nilikuwa nasemaje?
hiyo ni kitu
Hiyo kichwa Samir si ako na ngoima hapa nyuma hivi.
Ngoima ni nini?
Unaona zile kondoo zinakuwa hizi vitu zinakuwa zimenona, alafu kitu imeanguka hapa kwa kisogo.
Yeah.
there's something that
Ana anaweza tuelezea in plural kwa wingi.
yeah, outside looking in, right?
Yo ucio wamurutite ku na kuma thina ni
I
Na atarĩ kũrogwo.
muthuku ma Ngai we.
Ano ulitoa huyo mtu wapi yani?
Wari muronge no nĩraigua atĩrĩ ũguo nĩ ma tondũ
Nilirogwa na mamake.
Mtoto ako wapi?
oh.
Hata anajua mahali mtoto ako, anakula nini, anafanya nini. Ni malaya, si abaki malaya yake, achane na mimi.
Wewe sio babake unashughulika na yeye kwa nini?
Sasa kwa nini unauliza mtoto
Kwa mimi nikiwa
Wacha babake ashughulike na
si wako?
ni mtoto kutoka kwake,
mtoto.
Hebu tusikie.
Wacha baba ashughulike na mtoto, ashughulika na mtoto kama nani?
si kama yeye.
Awache mtoto ashughulikiwe na babake, asitaki kujua kwenye mtoto wako na anafanya nini.
Ule anashughulikia mama ndio anashughulikia mtoto, sema hivyo.
Haisi mdinya.
Nasemaje? Ashaimuona mtoto?
Ameacha mtoto wake Nairobi akinyonya
Zi,
Sasa
maziwa ya ng'ombe.
sikia.
Amechukua kinembenye cha pona,
Yeah, inamhusu nini mtoto wangu sasa?
ulikuwa unataka anyonye maziwa gani?
kinembenye cha pona, kinembenye
Ya kondoo.
Inamuuma.
inanuka. Ameenda kujilipia tiketi, ameenda kudinywa, ameacha mtoto wake.
At least nilimlipia ticket mwenyewe akiwa amekwama Kenya, alikuwa broki broki.
You don't even care about your kid. You want to be wewe, you are somebody who knows anything.
Anabeta continue paying for us.
Nilimlipia ticket akiwa amekwama.
Hauna kazi. Watu wenye anakupea kazi ni Consto.
Nilimlipia ticket akiwa amekwama.
Consto tunajua bwana ya Consto na bibi ya Consto ni malaya.
Inamuuma. Ati mtoto ameachiwa nani? Wewe ni nani ndio uulize?
Yake anadinyana na wanaume akina nani? Na bwanake anadinyana na nyinyi nyote, anawadinya akina Rachel Tuma na nyota na akina Pansi.
Inamuhusu na nini? Sikia, sikia wivu.
Anawadinya. Hiyo ndio biashara because there is nobody who has a phone store mwenye ako na akili anayeandika malaya.
Wivu.
Kazi yake ni kuandika malaya. Kwa shop yake ni malaya tu ameandika.
Ati maraya.
Nobody mwenye ako na brain anaandika malaya kwa shop yake.
Ati
Ni venye tu mnakupea kuma, bibi yake anapeana kuma huko kwingine, wanaume wanadinya bibi yake na yeye anadinya nyinyi.
Hakuna kitu kama maraya.
sikia wivu. Sikia venye inauma. Huyu ni bitter ex.
Hiyo ndio business yenye mko nayo peke yake. Ingine ni ya kuuza mchele. Sasa mtu unauza mchele unaweza kuja kutulingia hapa nini?
Inauma, inauma, inauma.
Nyota. Mtoto wako umemwacha Nairobi, you think you are a better mother than mimi.
Inauma. Mtoto ni wangu, sio wako.
Mimi afadhali nimepigania mtoto wangu nikisema yule ni mtoto wangu. Wewe unasema ni wako, umemwachia machokora Nairobi.
Sio wako. Ingekuwa ni wako, ungekuwa unashampost.
Sasa hii sijui uko wapi.
Huko ndo
Hauna mbele wala nyuma. Hujui mtoto anakula nini,
Inauma.
kule wana njaa.
analala nini, amefanya nini. Kazi yako ni kupigana na bwanako online 24/7.
Move on. Wacha kujua mtoto wangu anakula nini, sio wako.
Ametusi nani ukuje kukua by extinguisher.
Unaongea nani?
Wewe ni by extinguisher.
Unaongea nani?
Bwanako akianza vita, wewe ndio unakuja kumwagilia maji.
Bita, kapteni wa vidonda.
Ukuja kutetea bwanako mwenye unaita bwanako.
Pia ujinga. Umesikia venye ameumwa mene?
Kazi yako ni fire extinguisher. Wewe you are a fire extinguisher. Bwanako aanze uchokozi ukuje kumwagilia. Hiyo ndio kazi yako.
Eh, bibi nao nime hata before ndio hata sikia, ngoja ni mute Cindy kidogo.
You have reduced yourself to be a extinguisher. Umekuwa fire extinguisher. Hauna.
Bibi leo nimesema guys, nimemute Cindy kidogo kwa nataka munisikie. Mimi leo nimesema guys, mtu akinitusia mzazi natusi mzazi wake. Huyo hawezi move on guys, guys I'm telling you. Huyo nayo niligonga ndipo. Nilimuacha kwa mataa. Hajaiachwa na msichana. Kapteni wa vidonda hajaiachwa na msichana. Ule kapteni wa vidonda hajaiachwa na msichana. Hiyo ndio ilimuuma cause mimi ndo nilimuacha and I'm doing better without him. Alidhani nitateseka, kumbe yeye ndo anateseka na bibi yake Kisii. Ule naye haezi move on guys. I can proudly say haezi move on. Hawezi move on. Nilimwacha. Akapa anashughulika na mtoto wangu. Wacha mtoto wangu kama ananyonya Kenya ananyonya haikuhusu. Akisikia nitamnunulia maziwa ya ng'ombe anyonye, bora akue. Endelea kufunga macho. Next utafunga mkundu sasa. Juu mkundu umeacha wazi ukafunga macho. Hiyo ndio jina yake guys. Nishawapia jina Captain wa Vidonda. Msikuwa mnashangaa majina, msiitange majina zingine. Huyo ni Captain wa Vidonda. Hawezi toa kofia. Ai, kuna vitu mingi ati maji mtu ati amenioa na ameniweka Kisii. Unaweza jichukia sana. Msikuje kutusi Cindy guys. Cindy is a good friend. Msitusi Cindy please. Cindy aliko huko bata kuongea. Anyway guys, Menace wanafanya nini?
Aki vacation itauma watu hata kwa mkundu. Thank you Timana kwa kukanyanga. Hii this time tunaendea na mimi guys, kama angesema mamangu iti ya mamangu, singekuja kusema mamake ananuka mkojo, ningenyamazia. Lakini sasa penye imefika, imebidi tu nifunguke mamake ananuka mkojo. Mimi singekuja kumnini mamake.
Kanyaga na usiogope mtu. Khadija, fungua kamera.
Mimi singekuja kumnini. Vacation gani? Endelea kuuliza hivyo. Vacation you can choose whatever you want to do. Unaweza enda vacation kufanya anything that you want. That is called vacation because you have more time. That's why niko na time ya kurespond. Ningekuwa kwa nyumba singe manage kurespond. Ningekuwa nishalala kesho niende kazi. Vacation time yenye uko free.
Yeah.
Okay? Vacation yangu niko free.
Holiday. Holiday.
That's why niko vacation, niko holiday, so niko na time ya kurespond.
Uko hiyo si vacation, hawajui.
Ya hata Menis usiwaambie.
Tuko business trip guys, business trip. We gonna come big and raw. Huyu nasi toroka kwa bwanake. Si urudi kwa bwanako wewe na wewe.
Nani ametoroka kwa bwanake?
Mbona?
Huyu si urudi kwa bwanako. Sasa hii takataka gani unafuatana nayo?
Muli tulia. Muli tulia.
Huyu kazi yake ni kukuomba 500 500 kila ukienda huko kwake. Rudi kwako wewe Khadija.
Nani aliomba 500?
Mimi nitakujamba wewe. Mtu badala afanye kazi ya Uber anaenda kuomba msichana pesa. Rudi kwako Khadija. What the fuck?
Muli, I know Muli, one thing with you, you hate everything that you can't be able to get in your hands. You are the biggest hater. You are all
Which one? Kazi yako ni kuomba pesa wewe, kasia hii.
kwa biashara za watu. Motherfucking yeah.
Sasa Gozona apatie msichana wake pesa, wewe ndio unamuomba.
Ghasia eh. Gozona alishindwa kujitunza bibi, wacha tumtunzie. How about that?
Unatuza gani wewe? Gozona analisha bibi yake, wewe kazi yako ni kuomba pesa.
Ukishindwa kutunza tunakutunzia. Captain Samir alishindwa kutunza, Steve Nice anatunza sasa anakasirika.
Fucking killing me.
If you cannot take care of them, we will for you.
Kwenda bwana.
How about that?
Shughulika na chokora zako, unafikiri hatuja chokora wewe?
Shove it in your ass. Wewe ni chokora mwenzangu aiweza una chochote, mimi niko na gari na nyumba pa kuishi. Wewe unaishi kwa nani?
Gasia hii. Hadi jarudi kwako.
Motherfucking wewe.
Huyu atakuja hapa aanze kusema alikunyonya mkundu.
Mtoto wa malaya mkamba mjinga mkamba mzee. Uko 64 years old and you're everywhere acting like a 2 year old.
Huyu atakuja kuambia atakuja kuambia alikunyonya mkundu Adija.
Grow the fuck up, bitch.
Mimi nakwambia real.
You're a bitch ass nigga. Wewe ndio umekaa jela 59 years ukitombwa mkundu.
Huyu si jamaa.
Wewe unajua stori za mkundu kushinda watu, tuambie.
Kasia hii. Umbwa hii. Khadija, tokana na hii gasia hii.
Gasia wewe.
Hii ni gasia hii.
Nani amechoma mkundu jela kukushinda?
Itakuja kuaibisha.
Hata una akili hapa mzee mzima na kama mtoto wa class 1.
Inaibisha inaibisha wacha hii headphone.
Ati nani atolee ili live yako?
Wacha wacha wacha.
Ili live yako wewe malaya mzee wewe. Wewe utole nani atolee kwa hii live? Nani atolee kwa hii live, Muli?
Nilikuwa natoa headphones. Nilikuwa natoa headphones kukanyagi gasia hii.
Kafungue live yako nitoe. Hii in live here we are neutral.
Umbwa hii. Khadija toka hapo kwa hiyo mtu.
Either you stand the heat or stay the fuck out of the kitchen, bitch ass nigga.
Huyu takataka. No, nilikuwa natoa headphones. Nilikuwa natoa headphones.
You are an old bitch who does not grow up.
Gasia hii kazi yako ni kuomba 500 500 kila weekend.
You need to grow some balls, bitch.
Khadija atoke kazini.
Unashikisha mkundu katap screen. Takuja kwake na mimi baadaye.
Khadija atoke
Follow Josia.
Kila saa unargue na people that are half your age. Respect yourself, ng'ombe hii. Put a seatbelt on, baby girl. Kila saa huyu jamaa is on my case forever. Juu hata alikuwa anataka bibi yangu alimkataa. Mambo ng'ombe wewe. Umeenda Alwatch hakutaki. Umeendea mama leader hakutaki. You're always thriving. What you want to thrive with other people's light. Put the seatbelt on. Seatbelt iko on. Eka seatbelt on. Mimi msiniletee umatakataka ati sijui unajifanya ati wewe ndio uko na voice ati sijui you don't fear nobody. Nobody cares about you, man. What the fuck is wrong with you? You're too old for all this shit. Wewe ndio unafaa utupatie directives hapa TikTok. Wewe una behave kama mtoto wa class 1. Jipatie heshima kwanza ndio upewe heshima. Si kujifanya uko na loud voice you can speak over people.
Mwana zineke moderator, neke moderator, nikuoneshe. Neke moderator.
Hautakaa kwa hii live, wewe hautakaa kwa hii live.
Neke moderator, anashukisha kwa nini?
Kama si wote tutaenda. I swear to God, you're not gonna be here.
Anashukisha kwa nini? Neke tutandu hii tuharibu tumaanisha.
Ni nini unashinda ukiniokota kwa wewe Khadija? Khadija ni bibi yako.
Nilikwambia kitu 28 ukimwi umbwa hii. Peke yake.
Ukimwi niko nao, mamako alinipea, nilimtomba mkundu akanipatia. How about that?
Ndio nakuambia wewe ulikuwa ushazoea kutuma mamako, ulikuwa ushazoea kutuma mamako, unatombaka mpaka watoto wa sister yako gasia hii.
Mamako alinipatia ukimwi niko nayo. Yes, niko nayo na meza madawa. Madawa zenye mamako hawezi afford kwa mali yako Kenya, gasia yeye anazoekea huko Ukambani.
Unatombaka mpaka watoto wa sister yako mbwa hii.
Mtoto wa malaya mzee kila saa ni kupick on people like you have some big name up here.
Ni nini huwezi fanya wewe? And I believe ulikuwa unatuma mamako mbwa hii.
You have shit on your name.
I believe ulikuwa unatuma mamako wewe.
Hauna gari, hauna pa kuishi, unaishi living, unakuja kuniambia nini wewe malaya?
Mbwa hii. Nimekwambia nini wewe gasia hii?
You're 59 years old, Muli. I'm half your age.
Yes.
You need to grow up.
Umbwa wewe. Neka moderator pia mimi. Ujaribu kunishukisha nikushukishe.
Hauna bibi, hauna watoto, hauna chochote. You have nothing on your name.
For what? Watoto wa hujui mabibi mababy mama wanaiba Walmart.
What do you have? What do you have to brag about? No kids, no nothing in your name.
Mababy mama wanaiba Walmart kichwa hii, umbwa hii.
Kazi yako ni kupick on people every day.
Unajiringa wewe unaweza kuwa baba nani wewe?
Kila hebu shuka chini utarudi kama umeanza kubi Tafuta kwanza bibi ndio kuja uniongeleshe.
Baby mama wana nini? Wanaiba Walmart.
Don't argue with me if you don't have kids and wife or anything on your name. Hauna gari kwa jina yako, hauna nyumba yenye umerent kwa jina yako, unakuja hapa kuargue na mtu. Mimi I moved here. When did I move here?
We, nini nimemiss Menace? Nani amemove hapa?
Hapa tutaangushana. Umbwa.
Nini inaendelea?
Unaniangusha kuangusha. You think you are gay wewe? Mbwa hii. Hapa tunaangushana. Una
Menace, nini inaendelea?
Ile vituko imeanza. Haya, tulisema leo kutakuwa kubaya,
Wacheni mimi niende nilale. Nini inaendelea huku Mungu Baba?
Yes, mimi sikuja hapa kuargue. Wacha nifungue live yangu. Let me go open my live. I have a platform.
Menace umemute. Wacha niende kwa Big Daddy nikasikia umbea nikilalanga.
Usiende, anangojea. Wacha tujue what is the kwa nini wanafai.
Mi sijui. Mi nalala hata. Rafa hata yuko kwa guest. Wanaulizana nini?
Bigi yako hapa.
Nini wameulizana? Anaweka account private. Mi sitishangi na mtu amekuja TikTok juzi.
Wewe unakuja kuniangusha hapa.
Respect you. Mimi Muli is too old to be arguing, to be going back and forth with him all the time.
Mbwa hii unaniangusha, unaenda kafungua live yako mbwa hii, you are coward.
Niko na platform with two fucking accounts that ziko na big numbers that I can open and talk shit.
You are coward. You are coward gasia hii. You are coward.
Umesikia?
You are coward. Mimi nikwambia nakufia.
I'm not a coward. I don't argue with old people. When your ancestors, go argue with your age mates. You're fucking 60 something and you're behaving like you. But
Mi siwezi weka account private guys. Mi sitishangi na upcoming TikTokers.
Eh, jameni tumechoka. Menace watoe moderator wote wawili.
Naenda kulala, siweki account private.
Yeah, wacheni ni watoe wote
Mi sitishangi na
Watoe
wawili.
upcoming TikTokers.
moderator wote wawili.
Watoe moderator wote wawili alafu wapandishe.
Ngojea.
Okay,
Toa moderator wote wawili alafu pandisha. Mi nalala mimi.
Eh, alafu wapandishe ya.
na ulisema leo kutachafuka. Haya.
Hii TikTok kukimu watu wapelekane.
Unajua Bigi atakanyanga Muli.
Mtu akikuweka carrot kwa haga unamweka panga.
Nakwambia vita ya majusa ni ngumu.
Hebu leta hapa juu sasa.
Sasa pandeni, sasa pandeni.
Tuko sawa. Tuko neutral sasa.
wacha kuniinvite, wacha
Awesome.
Tuko neutral mbwa hii.
kuniinvite, wacha kuniinvite. Sijakuja hapa.
Ongea.
Mimi niko na platform naweza fungua mlango.
Unaitisha nini watu wa sister yako mbwa hii gasia hii.
Muli, I'm not your age mate. Umesikia?
Mbwa hii. Age gani?
Umeenda umekatia Luocha amekukataa, umekatia Mama Lida amekukataa.
Gasia hii. Gasia hii.
All you have is a big mouth.
Aluochi hiyo kitu imejikunja kama kijiko.
You have no shit in your name.
Aluochi kitu imejikunja kama kijiko.
Bitch ass nigga, motherfucker wewe.
You got no test, bitch. You got no test. You got no test. Kati ya Luoch, mtu ajikunja kama kijiko. Wanawake wako wote hakuna hata mtu ako na maana isipokuwa Karo. Mbwa hii. Mtu amejikunja kama kijiko hivi. Kafungua live huko. Mimi nakuwezaga nitakufira mimi bigi. Don't play with me bwana. Mimi nakufira hadharani. Mbele ya watu. Mbwa hii. Nimekwambia kitu umeshinda nayo ni ukimwi wewe. Sasa pia watoto mimi niko mpaka na my grandkids wewe. Mbwa hii. Wewe usilete hadi rudi kwako wewe. Kama hutaki nikuanze, I'm warning you. I swear to God who made me. Rudi kwako. You are my brother's sister. You are my brother's sister. You are my brother's wife. Sitaona siku ukija kuaibishwa hapa na hii takataka inaibishaga wanawake, alafu nikaa hapo nikikuangalia. Hakuja sema alikunyonya kuma. Me I tell you the truth. Come back home. Wacha mjinga, kwani hakuna watu wengine? Huyu ni nani hawezi aibisha kama anaitisha watu wa sister yake nini? Nudes. Go back to your man. Huyu anakuja kazi yake ni kukuomba 500. Hadija jo 500 every time. Mshahara wako yote inapotelea kwa bigi. He can't do any Uber.
Bigi anaombaga Khadija do ama we Muli unaongea tu?
Anashinda hapo kunywa. I swear to my God who made me. Mimi niko na evidence.
No, unajua kusema na mombaga do si uko na evidence.
Yes. Mimi wewe tokea hii game, tokea hii game. Unajua naishi na nani wewe?
No, no, nauliza tu, nauliza swali.
Si unajua naishi na nani? Unajua naishi na nani wewe? Si unajua naishi na nani?
Ya, najua unaishi na nani lakini aku ya, okay.
Sasa si unyamaze.
Sawa.
Tulia kabisa, tokea hii game.
Yeah.
Tulia kabisa. Baby mama, I miss you baby mama. Hadija rudi kwako. Haya.
Msamaha.
Rudi kwako wewe.
Eh, mi maneno ya kuombana do mi sijui.
No, anaombaga. Kwani nafikiri Khadija anataka huko kuvaa nini? Yeye ndo anunua pombe, anunue chakula and everything.
Khadija una Bigi anakuombaga pesa uko hapa. Hebu unmute uongee.
Yes. What the fuck? Mwanaume ashinde yake huko akipeleka malori
Menace, I'm calling out for this. Wacha hii ujinga ya kukuja hapa kugonganisha watu vichwa Menace. Huyu jamaa si age yangu.
na kwa kuongesha vichwa mbwa hili lipa pesa.
Unajua mimi nilitoka kwa hizi vita za takataka.
Na kuambia basi na pesa hakuna kitu, mimi
Kama una enjoy hizi chaos Menace, let me tell you one thing.
Ah, ah, Bigi, unajua
nakufira. Mimi nakufira.
You need to stop this nonsense pia wewe.
huyu boy, no Bigi,
Kazi yako ni
Wacha kutumia
huyu
kwa social kuleta
Hadija.
nani Muli
watu wagongane vichwa.
Wacha
Mimi
amesema no Bigi.
kutumia Hadija.
Muli is too old
Muli
Wacha
for me to go back and
anasema
kutumia Hadija.
forth with him.
no.
Muli is not my age mate Menace.
Motherfucker two out.
Stop this nonsense. Sasa na drag mpaka she's dragging my whole family in it.
Nakwambia mimi nakwambia unaombaga pesa hata hii weekend yote.
And the busy hapa enjoying.
I have everything.
Pesa nitaomba mwenye nimeomba akinipatia shida yako ni nini?
Ni pesa, ni pesa, ni pesa unatumia yetu.
Nilijua Khadija before Godson.
Mbwa hii.
Godson alikuja kupenda Khadija after nilimjua.
Unatumia pesa yetu. Gasia hii.
Wote ni wajinga hapa. Hata nikafungulia live ni watukane nyinyi wote.
Acha kunaambia ujinga wewe.
Gasia matakataka mnisto.
Unatukana nani? Coward. Gee keke. Si ukuja hapa ni mtu wale uwezi angusha watu. Mbwa hii.
Una time msichana watu wamefanya kazi, msichana mwenyewe unajua situation yake. Anafanya kazi, anafanya kazi, you are taking advantage of her. Unaenda unaomba pesa, uko karibu 15,000 kasia hii ya udem. No, kasia hii ya udem. Jua na time Khadija kilewa nipatie ngiri moja, na Khadija ni wale mademu wanakuaga na pesa za cash. Mimi nitakunini vibaya sana. Khadija, I swear to God who made me. Don't even want me to go there. Come back home by fire by force. Ukitupenda ulikuwa unajua umeolewa wapi na muli uko hapo. It's by fire by force. Ama nikuroge Khadija. Khadija baby. Khadija baby. Enda kafungua kichwa leo, kichwa yako imemea mabonyo bonyo gasia hii. Wewe ndio wekwa kijiko kwa ulimi. Mtu uko na kifafa alafu unajifanya vile unakunywa kunywa hapa. Unafikiri sisi ni nini? Ni mimi unaona watu wanatishiaga tishiaga hapa. Mbwa hii. Panda hapa juu kama wewe si moderator. I told you you are nothing big. Gehe wewe, gasia. How will you take advantage of nini? Unatembeleaga hapo. Umekula kemi mpaka ameisha. Sasa hivi unataka Khadija umalize. Khadija mwenyewe anajaribu kuungaunga maisha. What the fuck? Gozoni usijaribu kunipigia simu. Leo nalipuka mbaya mbovu. If you can't talk, I'll talk for you. Usijaribu kunipigia simu. I'm gonna put these motherfuckers kwa sport yao bwana. Mwanaume ameshinda hapa, amepeleka malori mpaka Makene imechomwa na clutch. Bigi ndo anakula pesa akiombaomba. Na wewe DJ kwani tutosheki unapelekwa mpaka kila mahali. Wewe unaona nini hapo kwa Bigi hapo ati best yangu? Hakuja kutukana kama kitu kingine.
Aki babe, kumbe ulikuwa nakatia Loch na ulikuwa unataka kunicheza.
Sasa aliwachi mtu anakaa kama kijiko.
Kai.
See.
Was not
No, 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 Muli, stop it.
Muli usibody shame please.
Muli usiende huko. Muhenga mwenzangu usiende huko tafadhali.
Alochi best yangu, Alochi best yangu.
Ah, usibody shame Aloch.
No,
Ah, usiende huko.
Aloch
but you
Muhenga
atukanagi watu.
even if you have the tag of her best friend, you should not be doing that for her.
usiende huko.
Si mimi nakanyaga kila kitu.
No.
Just because she can hold you down, do not do that for her.
Mimi nakanyaga.
Hapana, no, no. You have to have boundaries.
Na wewe Godzone, chukua bibi yako mrudishe nyumbani na hiyo kichwa yako kubwa.
Yeah.
Wewe ndio umeachilia bibi yako,
No, sasa amejaribu kila kitu lakini
Sasa Godzone
umeexpose
Bigi ndo anamkatalia.
amchukue aje na anafaa kulipiwa ndege na Khadija.
wewe Godzone umeexpose bibi yako, enda uchukue bibi yako mrudishe nyumbani.
Anafaa kulipiwa ndege na Khadija ndiye akuja achukue mapenzi.
Nani anafaa lipio ndege?
Godzone.
Sonke koma.
Wewe Soike, unajua unaongea kuhusu nani wewe?
Wewe Sonke unaelewa
Unaongea kuhusu nani
Wewe na
kile kitu
kasia hii?
unakuwaga mjinga sana wewe.
unasema, lakini saa hii wewe unaelewa vile unasema Sonke?
Kwani sijui mwenye namuongelesha, si ni mwenye
Godzone alipio ndege na nani?
Sonke koma.
alitupatia deni mi na Papsta.
Yeye ndo aliwatumia pesa wakati wewe na Papsa mlikuwa stranded kwa airport.
Eh, na
Wewe Sonke usikanyage
Unaongea nini?
siogopi kuongea.
Godzone wewe.
Usijaribu hapa kwa dress Godzone
Eh,
Usijaribu kanyaga Godzone wewe.
umbua hii.
nita address Godzone.
Jaribu,
Jaribu.
Usijaribu hiyo ufala
jaribu.
Jaribu.
hapa.
Kwanza mtu hapo kwa big screen na vile kinembe yake aliona hakuna kinembe. Toka hapo kwa big screen mbwa.
Wewe ingia hapo big screen ufungue kamera.
Mtu hapo kwa big screen Menes tutaanzana. Tutaanzana Menes.
Ingia hapo big screen ufungue kamera.
Maybe I can, wacha nini niwaambie, I can choose.
Yeah, mtoe hapo kwa big screen.
Mimi naweza choose Godzone over Big Daddy. I swear to God I can.
Oh yes.
Exactly, of course.
Yeah, that's my
I'm telling you
Uongo.
dude guys.
guys, si, na nimesema kwa live.
Usiguze Godzone.
Yes, kwa life. Kwani Big Daddy nani? Huyu kijana hata aongeagi na anaenda kuweka Khadija maneno.
So mnapiga kelele juu Godzone amegongewa na Big Daddy.
Amegongeo nini umbua hii?
Na ulikuwekwa, nitakushukisha, nitakushukisha.
Wewe
Nitakushukisha ng'ombe hii wewe, Masai mjinga wewe.
lakini mbona mna wacha nifunge mdomo yangu.
Sonke amejikuta kwa live ya Mwiti.
Lakini kama kuna nimekwambia kwa hii app, nimekwambia kitu.
Na amemdrop.
Kwa hii app kama kuna mtu anatesekaga hii dunia ni Sonkei. Gosh. Kwani ni nini alifanyaga?
Sonkei has suffered. Inataka tumfungulie mchango.
Kwani alikulaga mavi?
Mtajuaje ni Masai sana ruka ruka kwa malai.
Hata guys, kwani alikulaga mavi guys, hata hajatukanana lakini anaangu.
Ati alikula mavi.
Sasa anaruka ruka kwa malai, mtajua ni Masai.
Sonkei hana bahati mzuri yake ya Mungu.
Ake anaangushagwa.
Hajafanya kitu anaangusha.
Hajafanya kitu haki ya Mungu.
Wewe Lady Monique rudisha Soike, wewe ndio umemdrop.
Sonke rudi.
Amen. Sasa kuniekelea
Baby mama muongeleshe.
Hapa mimi sibebi msalaba ya mtu.
Muongeleshe.
Sasa namblock kwa nini na mimi hajanifanya anything?
Aki hajatukanana.
Hata hajatusi
Aki
Ni wewe
mtu,
hajatukanana.
Lady Monique.
mnamwangusha.
Aki hajatukanana.
Si ni moderator wako. Mimi siwezi angusha Sonke.
Hasira yote mnatoleaga Sonkei, haki ya Mungu.
Ni Lady Monique.
Hajui kupiga
Si mimi Akimenes, unajua unataka nicharazo. Mimi sitaki maneno leo.
Unajua,
Leo ni Sunday.
angalia Melimonique, rafiki yako Sonkei, huyo rafiki yako baby mama, huyo rafiki yako Sonkei hajui kurudi the room.
Hebu nikatafute katoto ketu kako wapi? Eh?
Haoni room yote tuko nini, tuko kwa tunataka free ya Dija, sisi tuko kwa Gozon, yeye anakuja kwa against.
I know.
Tutakucharaza.
Asiingilie Godzone. That's the problem. Sonke usiingilie Godzone. Tafadhali. We can all choose him over even you.
Yep.
Even you.
Even you tuna choose Godzone.
Eh, mimi nikiambia unichague
Wewe unaweza endaga.
rafiki wa TikTok namba 1 ndachukua Godzone.
Ai, Gozon guys.
Eh, mi nimehang out na huyu msena ni maneno gani we mi Muli nimehang out na Godzone.
Sasa bigi bigi ni takataka.
Ni nini mshaisikia amekuja hapa akasema?
Sasa hakuna.
Na hakuna kenye tujafanya. Eh, Godzone siwaambii.
Si hata saa hii, hata saa hii in the next few like 40 minutes nitaenda hapo niende nikachukua hapo niende nikachukua chakula hapo niende nikachukua chakula hapo niende nikachukua chakula hapo niende nikachukua chakula. Mimi tuambia DJ ukweli guys.
Rudi nyumbani weka Dija.
Munitume niende nimchukue nimpeleke nyumbani.
Eh, rudi nyumbani. Na mimi unajua next week we are coming there guys. Mimi Adija nakuja hapo huyo bigi tu
Wewe na wewe nani Danko, wachana na mimi umbua hii. Enda ushughulike huko na marriage yako takataka hii.
kanyaga huyo.
Gifting yangu inakuhusu na nini?
Wewe unaona hata Danko kumbe anapiga kama zile ngoma za Wakorino. Tuliambiwa
Si ndio nisikia anapigao na bibi yake.
kama bibi yake hiyo.
Danko ndo mgani ule ulimi kilo 6.
Danko si ni ule mwenye ni ule wa pesh.
Anataka pesa.
Ule wafungua ni shute.
Nyanda.
Juliet, wewe uliambiwa ende upige picha na mamako hadi ukapiga. Muli, by the way, Juliet aliambiwa ende apige picha.
Menace, Menace, hebu ngoja Menace. Who's that Hold on, who's that Tylenol guy?
Muli,
Ngani tano block him.
Muli.
No, let him be here. Don't speak for God's own. Let him come and speak for himself, okay?
No, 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 no. You miss him.
Yeye hata si part of this conversation, mwachane na Godzone.
You miss him. He's not. He's not part of this. What I am asking you, what I'm
He's not part of this.
Mwache kabisa, but then
asking
Ametulia mahali
leave him out
you, come
ametulia.
of this.
home.
But then let nobody bring him up here. Like,
Yes.
No, wewe
Yeah, he's not part of this.
Ni wewe.
Khadija, Godzone aliadresiwa kama umemute. So don't say anything.
Aliadresiwa hapa, ametoka kuadresiwa saa hii saa hii.
Yes.
Aliadresiwa na Mike. Mike alitusi Godzone, nilikuwa hapo.
nani?
Alafu Bigi alikuwa anamdisrespect kwa nini?
Mike brother Okaro
Ah, hiyo sijui.
Hapana. I told them off.
Ya Bigi ametoka kumdisrespect saa hizi.
alimtusi, nilikuwa
No, no, no.
Bigi
hapo, alimtusi.
Hiyo sijui.
ametoka kumtukana, ametoka kuaddress Gozon saa hizi hapa.
Khadija, na ni wewe una fuel Godzone atukane.
Khadija, tell your dogs there. Tell those uncircumcised dogs there. Please.
Ah, we hapana, no.
Tell those uncircumcised dogs.
No,
Haya.
no.
Haya, mto.
Muache.
Nawaja kuambia kitu, waguze Ray tu hivi niko na wao. Now you know what how I can go.
Wajaribu.
I swear to God.
Huyu ajiongeleake, sisi tunamuongelea.
No, hakuna mtu, kwani kuna mtu anamwongelea? I'm the only one who speaks.
Amemtukana, amemtukana hapa kwa nini? Kwa nini amemtukana?
Yeah,
No, no, no.
No, simwambie kweli.
bottom line, bottom line asiguzwe hapa kwa sababu hayuko hapa na hajaongelea
Yes, guzwe.
Of course.
chochote.
Yes.
Unajua
No, hata
Done.
Bigi anajam kwa sababu Bigi, wacha
hawezi. He cannot do that. No.
Yeah.
nikwambie, I'm a very just goja goja nikwambie
Bigi ameenda kuongea mambo zake huko.
Yeah.
Hajaongea mambo za Godzone hapa, hajaongea mambo za
Khadija, I'm a very just and
No,
Godzone.
fair person.
ametukania hapa.
Bigi, unakasirika juu nimekutoa moderator. Ulikuwa una drop Muli kwa nini? If you are a man, kuja hapo upelekane na Muli head to head.
Ulikuwa tunapo nini unaogopaga? He's a big ass nigga. Eh, kuja. Yes.
Wacha
Yeah, basi
Anaogopa nini?
kunikasirika juu nimekutoa moderator.
muache ile imebakia.
Adija, tokea hii game, tokea hii game, tokea hii game
Hatuko, I'm just
Ai,
Adija.
friends with my baby. Muache at least
juzi ulikuja
Yes, nobody
hata tuko marafiki.
hapo ukaaddress hadi huyu Juliet ukasema ajaenda kusalamia mamake.
you still love him?
Umetuma hadi Juliet akapost picha na mamake.
Of course.
Ngoja Benes hapa. Do you still love Gozon?
I love him to bits.
Thank you baby. Toka kwa nyumba
Bigi
Hallelujah.
ya the
Apostle
Go back home.
Thank you.
unashikanisha watu leo.
Yeah, ndio hivyo tu. Mi nampenda tena kabisa,
Yes.
Haleluya, haleluya.
lakini
Yes. Yes. Na mimi sitaki kukuona kwa huyo mjinga by the way.
iwe vile iko. Yeah, so msimlete hapa mfanye maneno sijui maneno gani hizo, not in a bad way.
Sitaki kukuona kwa huyo Bigi. Adija, you are very beautiful. Adija, Adija, uko wapi?
Ah, wacha na mambo za beauty.
Nani Adija?
Menes,
Has got nothing to do with everything.
Khadija, don't waste yourself.
Menes,
Don't waste yourself na huyu mjinga anaitwa Bigi
Usijiwaste,
Menes,
hapo. Ni pombe tu atakupatia.
usijiwaste Khadija, no
Menes,
Huyu ni nani?
matter what.
Hapana, hata mi nakunywa.
Si mute huyu ameingia sasa hivi.
No, hata mi
Menes.
Yes, Juliet.
nakunywa but
Bado niko kwa klabu.
Sawa.
Unaona kila mtu anakunywa.
Nitakuletea watu wangu wanilelee.
Sasa unasema Khadija, Khadija, Khadija saa ngapi hapa?
Hebu nikuulize aje, Khadija. Kwani klabu za Seattle zinaanza sana mchana?
Nini?
Hizi klabu huyu demo huko si zaini mchana huko?
No, si ako, I think ako Kenya.
No, ako Kenya.
She's in Kenya.
Ni nani huyu?
Juliet.
Juliet, ni aje?
Na sianda klabu hiyo na huko huyu anakuja wakati tumewaka moto. Uko na akili wewe? Uko na akili? Seriously, sasa tumewaka moto. Menace, hata wewe Menace pia nikasia ingine. Sasa tumewaka moto
Mvua hii usinitusi takataka hii.
Hii takataka unakuja nini kwa nini?
Tucharaze
Kutuwekea
Tukanyage bigi hadi huyu mwanamke arudi nyumbani.
Yeah.
Leo na kusupport. Kumbe wewe Khadija,
We,
Hapana, don't waste yourself Khadija, by the way.
kazi yako ni kupea Bigi pesa wewe Khadija.
Eh, usirudi nini?
We, no, no, no.
Unapeje mwanamume ako Amerika pesa?
Si hata si mwanaume kwa Amerika ameshazoea.
Na nilisikia hiyo rumor nikafikiria ni jokes. Kumbe ni ukweli Muli.
Na wewe Khadija, tena niwaambie kweli. Haki ya Mungu tulienda pale kwa nini? Kwa tunaenda kuchukulia Khadija gari mpya. Huyu mwanamke hata hajui nini ana.
Muli usitoe maneno ingine nje sasa.
Shut. Huyu mwanamke sijui.
Eh, Muli, hebu
Muli wachana.
Eh, Muli
Muli wachana.
Surprise.
Muli don't go there.
Muli, hebu
Muli wachana hiyo. Hiyo hata mimi najua.
Hiyo usiende huko.
Wachana hiyo please.
Hi, sister wife.
Naboheka. Mimi sinajua Bigi atakuja kutukana huyu mwanamke.
No, Muli wachana na hiyo.
Got your
Usiende huko Muli, we mhenga mwenzangu, kuwa na mipaka.
Ah, basi nimesikia. Nimesikia. Sawa, sawa.
Hiyo ni story private.
Hebu wacha nirudi home, wacha nitafute bwana yangu, nitafute niongee na yeye.
Eh, lazima uwe na mipaka saa ingine.
Eh, pigia bwanako sasa hivi.
Because at this point.
Khadija, are you okay?
Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
All right, all right. Are you going back home?
Kwani si nimekuwa home the entire time. God, yeah.
Unaacha bwana yako unazurura Seattle kwa nini?
Si utoke utoke hapo na nimekuambia kutoka jana ukanipromise.
No. Lakini Khadija, shida ni nini shuali? Guy,
Rudi home.
Eh, mwambieni yeye anipigie.
Khadija, Khadija,
Kwani yeye asinipigie simu ati mimi ndo nirudi home?
haki ya Mungu, if you guys
Khadija,
No.
knew.
ngoja Khadija.
You know the problem hataki hang out nao watu.
Hebu nipatie Muli Muli nipatie dakika moja, nipatie dakika moja.
Kwa nini? Sawa, chukua.
Khadija, Khadija,
Haki ya Mungu, hakuna msichana jitaka wasichana, wacheni niwaambie, Godzone
kila kitu iko sawa ama nikuje nikuje tuongee?
Ah, mi sijui, mpigie simu muulize, kwani hajanipigia simu ye mwenyewe?
is a fucking gentleman.
No, no, wacha kuleta mambo ya Godzone. Mimi nakuuliza wewe kama wewe uko sawa. Are you alright?
No, yeah, I'm gonna be okay.
Okay.
I'm not very okay, but I'm gonna be okay.
Nikuje tuongee. I can drive over there. I come talk to you.
Yeah, please go, please go.
Enda Siraj.
I'm just asking.
Enda Siraj alafu unipigie simu akiwa hapo.
Wewe Muli uko na shida mingi. Khadija, wataka nije?
No.
Wacha. No, no, I'm going. Niko sawa.
Basi siuende nyumbani leo tu
I'm okay.
I'm telling you,
I'm
Khadija.
acha kuambia kitu.
Enda
okay.
You have to go.
nyumbani, enda nyumbani leo.
Rudi nyumbani.
Khadija, it's me.
Si
Khadija, you know exactly
Khadija, enda
ndio ama aje
my age.
home.
Cindy?
Enda home please.
Enda nyumbani, rudi nyumbani.
You know, Khadija, you know exactly my age.
Mimi Khadija, umewahi kusikia Khadija, hebu ngoja kidogo.
You know I'm older than even your dad.
Khadija, ushawahi kusikia nikiingilia maisha ya mtu?
Mm-mm.
Lakini nimekuambia enda nyumbani.
Yeah.
As your brother, as a Muslim brother, go home.
Nothing but full of shit. Menace, ngoja nifike home. Wewe pia nakufungulia live leo nikucharaze. Kazi yako ni una encourage violence place hata violence hazifai. Who wants to argue with Muli? Muli is twice my age. Why the fuck would I even argue with Muli? My age mates wake wako busy saa hizi wana feed my grandkids zao. Yeye ako TikTok anatukanana. Ni achievement gani Muli ako nayo? Na wewe Menace, pia Menace, ngoja nifike home. Pia wewe leo nataka kucall out. Menace, you're another bitch. Kazi yako ni kung'ang'anisha watu vichwa, unapanda watu kwa live yako anaanza kutukanana instead of calling people out, unazima kamera kama mjinga. Menace, pia wewe leo ni mimi na wewe. I swear to God. Wacha nifike kwangu. I've always been keeping his story ishe. You respect your age, uanze kubehave kama mtu ako concerned about some things. Mimi nilianza kutukana na watu. I stop abusing people. I stop going back and forth with people. But Menace, you always thrive in easy chaos. Alafu unazima kamera, you act like you're not there. Ukitaka viewers number, you can do it in a better way, man. Come on. Na kupiga simu saizi ushiki na ukinitafuta unipiga simu unanipata. Hizi ujinga watu waache bana. We are grown people. Na mimi nilisema sitaki kuargue na ancestors kama Muli. Muli is twice my fucking age. Alete what he has on the table, nilete what I have on the table. Yeye ameishi jela miaka ngapi akidinywa mkundu huko? Akipatwa, asi alipata mtu akimtombea bibi. Muli, ulipata mtu akikutombea bibi. You're weak in bed, you're weak in life, you have nothing. Mimi kuja hapo niambie nani akuja hapa Braga amenitombea bibi. I'm the one living the bitches. Bitches are the one behind me. Motherfucking bitches nigga. Bring it on. Ambeni utakataka naitwa Menace pia leo. Nataka I swear to God, ngoja nifike nyumbani. Naenda kuchukua pombe leo atajua mimi ni nani. Hata nilikuwa na nimecancel shughuli zangu leo za Sunday. You ask for this, Dennis Menace. You ask for this.
Wewe na pia unaishi kwa babako, kazi yako ni kuja hapa kuenjoy chaos. What people calling, watu wanatukanana kwa live yako instead of calling people out to enjoy, una entertain Muli kila saa. Gasia wewe takataka ya municipal. This is wrong. Every time una enable it and you're there, una mute kamera yako, unazima kamera ndio watu wa nini? We Jeta, niko kwa gari, sitaki account ishikishwe. Nataka kucharaza Muli nikitoka hapa. Please. I will co-host you baadaye.
Okay.
I have to have somebody in the guest ndio nifunge kamera.
Okay, take care.
Hiyo ng'ombe inaitwa Muli akuja aseme hapa ni nini ameachieve. Muli, bring your tiny little skinny ass here. You little ass motherfucking nigga. You spend years in jail doing what? Being fucked because ulipata bibi akitomba mtu. Si ulipata bibi yako akitombwa na mtu. What do you have in your name? Umepata bibi yako akitombwa, bibi anatombwa left, right and center, unakuja hapa kubrag. What do you have to brag about? What do you have in your name? What are those bitch ass nigga has on his name? Ako na nini? Muli ako na nini? Na Menace na kichwa yake kubwa hapo Pomlo, kazi yake ni kuleta watu wagongane kwa platform yake. Menace, you need to grow the fuck up, bro. I thought ume elevate, umeachana na ujinga na ujinga ndio imekuingia. Menace, stop calling my number. In fact, wacha nikupige block ya mkundu pia wewe. You are another bitch ass nigga. Me, I will always respect you kama bro. Una behave kama mchawi. Kama Godzone waliachana na Khadija, how is that my concern? Mimi ni mara ngapi nimeambia Khadija I put differences zake aside wa fix their issue? Khadija was my friend before Godzone. Mwambia sinipigie simu. When I call him, he was neglecting me. Anapandisha Muli huko. Mimi, I have no respect for Muli. And he's been in jail years doing what? Wasting his life akitombwa mkundu huko. Alitombewa bibi. What can Muli tell me? Muli, what do you have on board? Ni nini unaweza offer hata kwa relationship? Kama si mdomo na madvice za matakataka. Kila saa uko kwa kila live, mdomo mdomo mdomo. You have nothing on your name in America, bitch. You ain't got no shit. You're a bitch ass nigga. Umeenda umekatia Luocha amekukataa. Umejaribu Mama Lydia amekukataa. Why you always with my women? Umeshinda kwa watu wamenizalia watoto for what reasons? Alienda akakatia Luocha. I have evidence. Vile mimi sijai confront. He's been simping on Aluoch like shit. Nobody gives him attention. Same as nani? Same as Mama Lydia. He went there kusimp. Anaomba mpaka pesa ya chang'aa $30. Mimi naomba 500 vile umesema. Me I ask for big money because I know what I'm worth. You bitch ass nigga, you be asking for $30 za cocaine na za sigara. The fuck does that? You are a bitch ass nigga. Muli Menace. I swear to God, you guys, I'm going off. Wacha nifike home. Wacha nifike home. Guys, nimeenda kubuy food. Au leo nataka kuwafinya. Menace, na wewe pia umekuwa na hii tendency of una enjoy hizi views, watu wanatukanana back and forth. That is too old. Hiyo ni old fashion. Hizo ni vitu watu walikuwa wanafanya kitambo wapate nazo numbers. We don't do that anymore. We don't come hapa kuchase clout na jina za watu, kutukana watu ndio tujulikane. Tulishajijengea jina. I'm a fucking brand, bitch. I don't need nobody. I don't need to chase clout by calling people names. I've built myself. That's hata nikiwa na watu wangu wawili na nitaitisha what is needed and it will be done. Those bitches niggas have to chase clouds with kutukanana na kudisrespect my parents za watu ndio wajulikane. Kama lazima nikutukane ndio ujulikane, I'm not doing that again. Huko nilitoka. Umenipata tu in a bad day in the wrong corner. And Muli, you are a bitch ass nigga, will never tell me shit. You cannot even compare myself with you. I'm twice your age and I can tell you my shit is right where it belongs to, where it's supposed to be. You ain't got no shit in your name and you've been in the US for how long? Kazi yako ni kurukaruka. At your age yako bado unafaa ufanye nini? Caregiving. Saizi you should be doing a decent job, una enjoy ama ukuje ufanye ukuje nini ununue gari ni kuonyeshe Uber. Uber utakuwa unatengenezea pesa, you will make thrice the money you're making kwa caregiving in a day. Bitch ass nigga. Umedinywa mkundu, umepata bibi umetomewa bibi mpaka na nini na mabeshi zako. Ukapiga bibi ukaenda jela 59 years. Umetoka huko frustration zako unataka kuportray your frustration on these young individuals that you're meeting on TikTok. You are a jealous man, Muli. Move on and grow the fuck up. You ain't got no shit in your name. You're a bitch ass nigga who has nothing on his name, but with a loud voice thinking that you are the when you're Konki Master. Konki Master where? Hatunadhani watu wanakuogopa ati because you have a loud voice. Motherfucking bitch. You are a bitch ass nigga, Muli. Gasia takataka ya municipal, mtoto wa malaya. Mamaka anatombwa Kenya, wewe unatombwa jela US. How about that? Put some respect on my name, bitch. I build this name for myself. Na shida hapa mkiniambia niko na ukimwi, niko na ukimwi. Does it bother me niko na ukimwi?
What dem nimetoa mbaya watu umesikia mmoja kuja hapa kulia kuna ukimwi. Baby mama brought it up here and I embraced it. That is not something that I will ever feel sorry about. Do I look like a fucking weak ass nigga that will feel sorry for himself because umesema kitu about that? Mimi nitakupiga na facts, wewe utanipiga na factuals just because unataka kuseek validation. Mtoto wa malaya mkubwa eh. Kazi ni sauti, you think you have a voice, wewe unaweza kutukana na kila mahali left right and mimi niko na platform Menace. And I have the numbers. Na Menace hii tabia ya kupandisha watu wagonganishe vichwa, you need to stop that bullshit. I thought you are a brother. You're acting like a bitch all the time. Kila saa ni matusi, unapandisha watu kwa platform na they go back and forth of each other. Kama kuna mtu anataka kufanya kitu, let somebody aende kwa platform yake. Mimi nimekuja kucharaza Muli kwa platform yangu na hii ni backup. Na main account ilirudi jana. Naweza fungua kwako niko na more viewers than new people. But I stop it. I value what is reasonable these days. That is that little bitch ass nigga who was being fucked in prison have the audacity kuja kuniongelesha unaniambia, "No, umeshinda unasimpia wanawake wangu, unasimpia baby mama wangu, unasimpia bibi yangu, people that I'm somebody that I'm legally married to." Unaenda kusimp kuomba kuma kuomba pesa ya chang'aa. Mulisa alikuwa anaomba mama Lydia $30. Anunue nayo hizo madawa za kulevya zenye alikuwa anakunywa. Si tumekuchangia hapa tukapeleka rehab ng'ombe hii. Mtoto wa malaya mkubwa hapa TikTok, kazi ni kupiga kelele juu ako na sauti kubwa, nadhani watu wanamuogopa. I don't fucking fear you, Muli. Kama kuna mtu if there's somebody that I have no respect for in this platform ni wewe Ralph Muli Onesmus aka Chokora wa jela mwenye alitombwa mkundu 59 years. Gasia. Unaita watu shoga hapo, wewe ni shoga umekaa jela. Nani akujua? Si you are being oiled. Si ulikuwa unatombwa jela? Si wewe mwenyewe ulikuja hapa kwa sema ulinunua malaya ukapata alikuwa na mboro. Na pesa yako ulishalipa kwa bidi umtombe. Did you not bring that story up here? Unakuja kuniambia story ya ukimwi. So ukimwi niko nayo na meza madawa. How about that? Do I look like it's something I've ever not been proud of? I've speak of it myself. Mimi nimejianika. Mimi nishaijianika hapa guys. What do you guys think I fear? Up Captain Samir. Captain Samir ako wapi? Anataka kanyaga Muli shingo. Mimi kama nakuja hapa sitaki kuja kusaidia kanyaga shingo. Kuja kana umute. I can fight my wars. I'm a fucking warrior myself. I build my name kwa hii platform guys. Mimi nilijijengea jina TikTok. Mimi hakuna mtu alinijulisha hapa. I've been known for doing charities and doing things that are making sense. Si kila sana matusi na kufikiria sijui I thrive on what. Na huyo kichwa kubwa Menace, Menace, you need to grow up. You pissed me off today. Nadhani wewe ni mwanaume unajielewa, kumbe pia una behave kama mtoto wa class 1. Unakuja hapo unapandisha watu, kazi yako ni kungoja watu waanze violence on each other. That bullshit need to stop. Muli kwanza ngoja nifike kwangu, naenda kukunywa changana nikuja na main account. Matusi nakupatia leo you will never come back from it. You will never come back from it, I'm telling you. Utajua mimi ndio movement. Mimi ndio unajua mimi ndio nimebuild kila mtu, watu wakubwa wenye mnaona hii TikTok. Jina hapa I build myself. I branded myself na nimebrand watu wengine. Ako kamboro kafupi katanijua leo. Khadija, let's go get what we need to get so that we can go back home. Chukue pombe na chakula. Wewe mjinga anaitwa Muli, it's time I grow up. Muli hana chochote kwa jina yake. Kazi ni kufikiria kwa na sauti ya kutukana watu. Juzi amerukia Nyox. Leo kila saa na ananiandama na ananiandama na anaenda kuomba bibi yangu, anaenda kuomba mama mtoto wangu pesa ya pombe. Yeye ananiambia nimeomba Khadija, mimi naomba 500, wewe unaomba $30, $20. Look at who class gani uko nayo? Me I ask for big money because I know they can afford it. Unaenda kuomba $30 ufanye nini? Si huyu Muli ameshinda kwa nani? Kwa huyu Yakuza. Yakuza akimlipia akimaccommodate. Si Yakuza alimfukuza huko. Si huyu nani? Huyu anaitwa nani? This guy, this other guy alimfukuza. Kuna mtu amefukuzwa hii places kama sio Muli. Hii US kuna mtu amefukuzwa kwa nyumba za watu kama sio Muli. How many places has Muli been to? Yeah, anakuja kuniambia mimi sina chochote. Mimi niishi kwangu, I've been living in my place. Mimi kwa kuniishi na bibi mama. Mpaka nika move hapa saizi naishi kwangu kivyangu. Muli ashaishi wapi? Muli ameenda kwa Yakuza amefukuzwa. Ameenda kwa ule nani, ucha anaitwa nani? Ha? Muli has been everywhere akifukuzwa kufukuzwa kama malaya. Unafukuzwa kama malaya. Wewe una nini kwa jina lako kuja kuambia watu? You've never even signed a lease in your name. Hauna hata you don't even have a fucking car note on your name. Ghasia takataka. Na mimi sasa nayo kichwa yake kubwa siku hizi ni kama pia ana enjoy violence. Mimi pia ni mtoto mwingine mjinga ana akili. Ghasia, eh. Ngojeni nifike kwangu. Nataka kuwatusi leo mtajua mimi ni nani. Wacha nichukue samaki hapa nipate nguvu nikakunywe pombe. Niwacharaze nyinyi wa matoto malaya wa TikTok. Mtajua mimi ni nani leo. Mtajua mimi ndio OG. Mimi nilijijenga hapa na sikujijenga na kudimini watu. Kila saa bigi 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 bigi. Eh? Huyu nani? Huyu chali nani amefukuza Muli hapa? Nani amekaa kwa watu kushinda Muli?
Wanaulizana nini?
Nani amekaa kwa watu? Muli amefukuzwa na nani? Muli amefukuzwa na Yakuza. Muli amefukuzwa na huyu chali best yangu.
Big ni nini?
Muli mimi napanda kwa Menace, Muli ananiokota. And he's been on my case, mimi nimeshinda nikilenga huyu jamaa.
Kwa nini?
I don't fucking know. This bitch has been on my ass for the longest. Kila time ni kelele kelele kelele.
Ala.
For what reasons? Mimi naongea naye nini? Alafu Menace ako hapo ndo kama malaya amenunuliwa bia anacheka cheka, anazima kamera anajifanya haoni vitu kama hizo. That is disrespectful, Steve. Kuna point mimi na wewe tumefika, sitaleta mtu kwa platform yako anitukane. Hautaleta mtu kwa platform yako anitukane.
Yeah.
Geoffrey anakujaga hapa na mdrop. And I hate this on Menace, by the way. Menace has this tendency, analeta violence alafu anazima kamera anajifanya yako hapo. That is wrong. You don't do your friends like that. And you know Muli is nuisance.
Yeah.
Fucking bitch ass nigga. Ngoja nitoke, ngoja nimalizane na shughuli zangu. Naenda kwa fungulia live ni leo nitawatusi leo hata shughuli zangu nimecancel leo za Sunday. That is fucking wrong.
Ala.
You don't do your friends like that, man. Mi nadhani mi na Menace tumefika place mpaka hata Menace akisha za place I'm like, no, I'm not getting involved.
Yeah.
Na Menace akona hiyo tendency. I don't know he enjoys it ama sijui ni numbers or what. Ndio anafanya. Can I get tilapia, please? I'm sorry, mama. It's bad day. Everything is happening.
Na hii story ya Khadija na Godzone, what the heck is that? I don't get it.
I need three of this.
Mimi nilikuwa nimedoze.
Three pieces. Fry. One of those three fries. See.
Good morning guys. Mkoaje? Nini lala.
Skiza, nani? Skiza Steve.
Yeah.
Gojo na Khadija, they had their own issues.
Yeah.
Gojon has been threatened with my friendship with Khadija. Wewe unajua mimi nilimjua Khadija before Gojon.
Yeah.
Even the night, the morning that Khadija was going to meet Gojon, mimi ndo nilifanya nini? Nilikuwa Khadija alikuwa kwangu. Mnakumbuka tukielewa na nyinyi mkaniambia niende na yeye. I drove her. You know, I think ndio time nilikuwa nimebuy hiyo gari.
Yeah. Mm-hmm.
Gojon amekuwa tu on my case. Kila saa ati Big Daddy omba Khadija pesa. Big Daddy, Steve ni best yangu. Steve, I want to say the truth. Mimi nishaikuomba hata shilingi moja?
No. Never.
Huyo dem mimi mtu wa huko, huyo dem anaishi place anafanya job. I'm like sometimes namtoaga tu atoke kwa hiyo environment, the same environment. And she enjoys it. She does not complain about it. But uchale akimwona ni kelele kelele.
Mm-hmm.
Sasa juzi wameamua kuachana, relationship imesambaratika. Hiyo inanihusu nini? I've been telling with Khadija, I'm trying to help a friend go through that situation. How is that my business? And I tell people all the time, si unanijua mimi siingiliagi relationship za watu. Relationship is one thing. Nitakuadvise ukitaka kuchukua uchukue, ukikataa ni shauri yako.
Mm-hmm.
Muli anapanda huko jati mimi omba Khadija pesa, mimi Khadija pesa. Nikimwomba pesa, si tuna chill naye. What is wrong with that? We are chilling together, tumekuwa we've been hanging out for those
Ati umeanikwa babe.
Wapi si waambiwa kutumia
we've been hanging out.
Hebu enda zimu hiyo takataka, mwambie anike ndio
What is wrong with that?
Waseme kwenye ameanika.
Ambieni watu tuko ready for vita.
nimpeleke jela sasa basi. Guys, hebu enda munirekodie.
Mimi sitaki kelele na mtu. Mimi nimekuwa nikikunywa pombe zangu, mimi nimeenda kuenjoy, naenda kuenjoy life ya Menace na Menace na kichwa.
Hebu munirekodie hiyo kitu akianika sasa ndio ni uongo.
Menace wewe, I swear to God, Menace, I lost respect for you. You don't do that to your fucking friend and brother.
Hebu zoom Omondi. Mwambie anike kama yeye ni mwanamume. Mwambie anike kama yeye ni
Wanawake na kuma yako inakaa King where Australopithecus used to live.
Anatusi Gilo.
Chilo Tinyari, wewe pia una co-host Captain Samir utusi wanawake na kuma yako inakaa cave ile yenye Homo habilis walikuwa wanaishi.
ni uongo. Mwambie kama ni mwanamume.
Hii TikTok.
Achana huyo, achana, tusizoom kama kuna
Unajua Jilo Tinyari has nothing to lose.
Umeniambia ni mzuri.
haituhusu haituhusu hiyo.
Anatukana anapenda.
Anatusi Gilo sio sisi.
Oh, yeah.
So Jilo akitukana anapenda.
Mwambie kama yeye ni mwanaume aanike kitu. That's it. Matusi sijui kwanza, ati alikuwa nakutusi ukaa nimelala.
Ametusi mamangu ndio nikakasirika kukuja kurespond.
Acha tumfungulie live.
Hebu tuendeni kwa Steve guys, tuendeni kwa Steve. Mimi hawa wawili nitakuja kudeal nao baadaye. Wacha tuende kwa Steve. At least Steve tunakosanaga but aletagi hizo mabetrayals za kupandisha watu kwa live zake wanitukane. Hiyo gasi inaitwa Muli. Muli mimi ndio sasa I'll be your biggest troll. Unajifanyaga wewe ni roju. You always act like you have nothing to lose. Muli, nataka kukutusi utajua mimi ndio king of matusi. Hebu tuende tuende tuende. Let's go get the food.
Twendeni. Ukifika nyumbani sitafungua ama?
Ama utakaa hapo? Nafungua nikifika nyumbani. In fact hata tukae hapa. Wacha nikwambie kitu moja nani. Choko Nyox kuna mali mimi na wewe unajua tumetoana mbali. Mimi have known you for the longest kwa hii app.
Yeah.
Menace akona hii tendency anapandisha watu na Muli anajua vile Muli can be disrespectful with his loud voice that is annoying. Huyu jamaa ni if there is somebody that I have no respect for kwa hii app ni Muli.
Me too.
Muli mwenyewe ametumwa amerushwa nje kila mahali hapa US.
Si Yakuza, si ule jamaa alimsaidia juzi, sijui uko wapi, akamtuka akamrusha nje. Sisi ndo tulichanga tukampeleka rehab. Muli kona Muli, what does Muli has on his name to come and kuniita chokora? Mimi ni chokora najielewa, chokora kona gari, chokora kona kazi, chokora anafanya Uber.
Nothing.
Chokora kona kwake, huko na kwako. Unatoka Livino unaenda kulala kwa nyumba ya corridor. Kasi umekaa US more than me. Sijui ati sijui ulikuja hapa miaka 15 gani. Ulipelekwa jela huko umeacha watu wamekutombea bibi, umeutomba mkundu kwa gasia eh.
Juzi ameniingilia for no reason tukatukana na for almost 10, 10 minutes.
Hebu address hiyo mbwa, address hiyo mbwa.
Mi siwezi muaddress mtu mwenye mimi ana mboro, mi siwezi muaddress mtu ameshapanula mkundu, mi siwezi.
Mimi mtu mimi like every time na uchali mazee amesimbia mpaka mabebi mama. Unajua hizi vitu sasa mimi sipendagi, like sipendagi kuanika watu. Huyu Godzone anasema akisema Godzone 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 ameamua kuachana na dem, shida ni nini? Siku hizi ukiacha mtu, mtu ana move on 2 minutes.
Godzone kuna life yake.
Godzone ana life yake. Ati nadhani mimi ati just because he has a voice. By the hata wewe nani Dennis Menace.
Si anataka umuogope.
Dennis Menace. Hata wewe ndio leo pia wewe nakutukana, wewe ndio mwingine. Mimi nilikuwa nadhani wewe ni broski kila saa, broski broski huko, na every time unapandisha watu wanaanza violence kwako una act ni kama you don't even know what is going on. Mimi niko na platform bana. I have fucking 200,000 followers and sijui 50 ngapi kwa backup. I have a loud voice, I can speak na nitukanane vile inatakikana. I don't fucking fear anybody. Ngoja nifike nyumbani. Acha nichukue kwanza chakula na pombe. Hiyo umbo itanijua leo. Na Dennis Menace, I swear to God, I lost respect for you as a brother. Kila saa hata broski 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 unanipiga simu hapa sijui nini. Na wewe ndo unapanda hapo watu wanakosewa heshima na wananyamaza. Na hiyo umbo imeenda kuomba baby mamangu pesa. Yeye anasema naomba Khadija 500. He was on my baby mama's inbox akisimp huko. Wote wawili. I probably know he wish he had what I have or even half of what I have. Na CIA. Mimi niko na watoto warembo hata wako juu wako wapi wanalala na nani? Bibi amekupeleka jela, hata kwako huwezi rudi. Umeenda jela umedinywa mkundu the whole year. Mtoto wa malaya. Nataka kutukana mpaka Yesu arudi. Unajua kama ulifanya wewe ndio kuna sauti hapa ati watu wakuogope. Mimi ni jeshi kivyangu and I don't need nobody to back me up.
Anaogopewa na nani? Kwani sauti ndio kusema? Hata kama kuna sauti na koroma hatuwezi muogopa.
Sisi ndio uoga na watu na hiyo sauti yake.
Just because anashaitianga anashindia kila mtu ati si lazima tumuogope. No.
Si anauzaga watu woga ati "Oh, me I fear nobody." Yeah. Na hiyo sauti yake ni kama kama limeza chura.
Hatununui woga, hatununui woga.
Na hapa kufikia kila mtu watu wanafaa kumuogopa. Ngoja nifike home. Akakanyaga leo atajua mimi ni nani.
Amefanya nini na life yake yenye tunafaa kumuogopa?
Exactly, ask him that. Nini hata nini, ni nani amepeleka hata shule? Sisi tuko na watoto Kenya tunalipia school fees. Tuko na hapa US bado tunasukuma, all these things are being taken care of. Yeye ni nani anashughulikia kama si tumbo yake na kukuja TikTok kila sana pombe za matakataka. Yara in fact
Tumbo gani yenye inashughulikiwa na watu?
I wish urudi tena hiyo rehab mara pili tena ndio akudunge tena madawa akili yako iharibike kabisa. Ghasia ya takataka ya municipal. Una bahati ni vile nilikuwa natoka kwa nyumba. Na Dennis amekaa hapo na kichwa yake kubwa. Wewe Menace pia ni nyoka mwingine.
Maybe aliacha madawa akaanza kutomboa mkundu, ndio maana siku hizi sasa spam zimejaa kwa akili.
Yeye mwenyewe ameconfess hapa, alienda sijui alienda kununua malaya akapata ni chali. Najua alishafika naye kwa nyumba akamtomba.
Si unaona?
Si alisema hapa.
Shoga.
Hizi si stories za kujiekelea za kuongeza chumvi. He came here and confessed that alinunua malaya akapata alikuwa na ama transgender. Ikabidi amtombe tu juu sasa alishalipa pesa yake. As you know the one who has been saying it. Enda uulize kama anadanganya. Enda alikuja hapa akasema.
Lady boys.
Alipata lady boy akidhani ni dem juu aliona matiti. Kufika kwa nyumba akapata kona mboro. Ikabidi amshughulikie nyuma juu sasa pesa yake ilishakulwa. Hakukuwa na refund. You know, hakuna refund kwa prostitute. Motherfucking. Huyu ni mtu ananiambia shit. Ghasia takataka ya municipal. Mimi nipige kwangu leo. Nadhani mimi nakuogopa. Unaenda mpaka kusimpia bibi mama wangu ati wakupatie pesa. Si ulikuwa unaomba mpaka mama Lydia pesa za bangi. Unaomba pesa za hizi za sijui ma $30. Mimi I don't ask for $30. Mimi I'm a big man. I know my worth. Nikiomba mtu 500 ni 500. I ask for big money because I'm a big brand, bitch. How about that? Khadija naenda kaa naye mpaka mkose usingizi wewe na huyo Gordon wako wa matakataka. You guys pick up on me, I'm ready for war. Na mjue mimi ndio Mr. War. Hizi vita zile mlipiga enzi za Facebook ziliisha wakati. Nikiwa na pesa ako huko halali. Si mpaka aliniona na pesa karibu faint when Pesh was in the US. Kumbe alikuwa anataka kudinya Pesh ni vile hakupata nafasi. We, nyok, hebu tuende kwa Steve tukacharaze Samir. Huyo namrudia, huyo mjinga namrudia baadaye.
Huko ni kama niliblokiwa, acha niangalie kama nimeblokiwa.
Ndakuwa block, mimi ni mod huko.
Huko.
Though she's a pretty girl. Aliona tu nani? Aliona tu anaitwa Captain. Hi Mariamu. Aliona tu Captain because she's a beautiful girl though. Though I understand she's a little bit
Ah, ni mrembo, ni mrembo. Nani amemwataka akasema atazaa mtoto mweusi juu anatumianga mikorogo?
No. Hata kama anaongezea, but she's a light girl.
No, I think she's naturally light skin.
Yeah, she's not a light skin. I mean, she's just probably popping up, topping up and but she's light. She's light. Even her sister, even her body. And hata mtu na bleach angaliaga knuckles.
Yep.
Knuckles ndio you will tell you because the knuckles never change. Anyways, siku hizi nasikia kuna vitu za kubadilisha knuckles.
Na Mwiti naye nasikia ameanikwa, so sielewi.
We, wacha anikwe, si wanika watu. That's what he does. What goes around comes around. Mwitina anafaa kuanikwa kabisa. Si ako mpaka na Telegram dedicated kuanika watu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.